Wangu. Mimi nakaa nawaza, muda mwingine naona kama nafsi yangu naikosea.
Kwa nini?
Wanasema kukaa na kinyongo kwenye nafsi ni sumu. Mke wangu, mimi naona kuna mabadiliko makubwa sana.
Ni vile tu, si unajua umekuja hapa sasa sijatarajia, afu umeni surprise. Si unajua tena mama.
Mimi nachofikiri kukaa muda mrefu haina maana ya kukubadilisha tabia. Yaani mimi narudi hata salamu zile nahisi kabisa kama najipendekeza. Ilikuwa sio hivyo mara kwanza. Kwani tatizo nini mama?
Amna.
Nyinyi wanawake zetu wa Kiafrika bwana nyie. Mnahisi sema dereva malaya sana. Yaani dereva yoyote mnahisi labda tu akishakuwa kwenye gari kubwa yenye mshambi sana. Yaani dereva yoyote wa malori malaya. Mimi mke wangu labda nikwambie kitu. Kama utakuwa labda uniamini au labda kuchelewa kwangu unahisi labda nilikuwa na mwanamke. Basi mimi nipo tayari hata kama unahitaji twende hata tukapima.
Amna, tangu Mungu mimi nakuamini.
Sasa unabadilika, mimi sijazoea kukuona wewe katika hali hiyo mke wangu.
Amna Mungu, kweli ya Mungu. Mimi hata niko poa kabisa, yani hata sina. Yaani hata siwazi hivyo. Kwani mazoefu mume wangu?
Sawa, labda nikwambie kitu. Mimi acha niwe bwege kwako. Mke wangu nakupenda sana, ila kama nimekukosea naomba unisamehe.
Mungu mimi hujanikosea. Haki ya Mungu. Sema tu yani ni vile tu yani nimekaa peke yangu, lakini hujanikosea kweli.
Peke yako eh?
Nimefurahi umekuja.
Sawa, mke wangu, kama ni hivyo basi sawa. Kama kuna tatizo kuwa free kuniambia.
Umeshaenda kwa mama?
Ya, nilienda kwa mama na yeye alikuwa na wasiwasi, lakini nashukuru Mungu nilimuelekeza hali halisi ilivyotokea, kwa wasiwasi imepungua. Kwa haina shida kwenye hilo.
Anajua umerudi?
Ya, anajua kama nimerudi.
Nikajua bado hujamwambia.
Hamna, nilienda.
Sawa, karibu mwanangu.
Mke wangu, au labda kwa vile unajua uzoefu wangu chakula kwako ndo
Basi nimekuelewa, haina shida.
Haina shida eh?
Eh.
Sawa.
Karibu.
Njoo hapa, hebu vipi?
Mbona nyumbani?
Kwani vipi?
Ustaarabu.
Poa Tula. Nimekuja hapa na mafilingi mengi Tula.
Aya, vipi sasa?
Sikiliza. Kakaangu nimemuokoa juzi kati kwa ajili yako, bado kidogo afe.
Yaani basi ongea taratibu hata nikusikie. Si unajua mume wangu karudi.
Si mwandafii yoyote. Wantatula nitasebenza sasa hivi, si mwandafii wa hekima yoyote.
Taratibu.
Basha wako kwangu mimi ni piskali kasoro sketi. Unabisha. Sasa sikia.
Taratibu. Nakusikiliza.
Tula anile? Leo nimekuja kwa amani, unajua nimekuja kwa amani, unajua.
Ndio maana nakusikiliza, ila ongea basi taratibu.
Bro wangu.
Naomba mimi ongea taratibu.
Bro wangu bado kidogo afe juzi kati kwa sababu ya kwako wewe. Mimi nimemwokoa bro. Alafu sikia. Yaani hapa mtaani mimi sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi ya Kido Master, kitengo 27, kipaji, talented, Code Brand. Si unanielewa? Nakuonya. Fanya kama unavyojua vyovyote. Ukaishi na bro wangu. Yaani bro wangu nataka awe na amani. Akipotea,
Naomba basi wewe nenda, mimi nakuja sasa hivi. Ni haki ya Mungu, nafunga mlango nafanya kuja. Wallahi tena nakuja.
fanya kila ambalo linawezekana.
Sawa, nakuja.
Mama mtu
Mimi nakuja shemeji, yake ya Mungu, nakuja shemeji. Nenda, nenda basi nenda.
kwa tulia. Mama mtu, nimekuja kwa amani leo sawa?
Sawa, nenda basi, nakuja, nenda nakuja.
Sema nini? Hiyo nimeelewa hiyo cheni ya.
Kawa nikabadimie.
Sikukabi shemeji, nimekwambia mimi sielewi.
Mimi wala sijaelewa. Tutaongea bwana, nenda bwana.
Sema nini kama hivyo zingatia, sawa?
Sawa.
Nitasebenza, hamna chochote huko. Hujafika sheria hizi.
Lakini mimi sijapenda kuja nyumbani. Hivi mbona tunashindwa kuelewana?
Wewe unashindwa kutoka kunielewa mimi. Sawa? Embo niazime masikio yako vizuri ujue. Wewe mzinguaji. Yaani wewe unanielewa mimi, mambo asingekuwa yote yani mkiki mkiki. Wewe unashindwa kunielewa.
Sema baridi poa shikwampa.
Hapana. Wewe ndo hutaki kuelewa. Hivyo unavyoona unachokifanya ni kizuri?
Kipi nilichokifanya kibaya?
Aha, wewe hao unayofanya wewe yaoni.
Hata kama hapo sina nasema sasa hapa.
Ah, mimi kwa kweli sipendezwi nayo. Punguza basi hizo mambo. Inafika stage tunakuwa hatuelewani. Kwa nini?
Baridi mimi nitajitahidi kupunguza mambo. Fresh.
Mimi mbona nakupenda lakini.
Ah. Acha kuleta mazinguo wewe. Unanipenda nipenda mimi na yule na yule basha yako mshamba mshamba utamwani. Mimi unanipenda mimi? Mimi unipende bwana, unanizingua tu, sitaki kunienjoy mimi kwa nichukua mimi mtoto mdogo na lenare hivi bwana. Cha habari zako. Alafu mimi usinifanyishe na yule mgosi ujue mimi sio mzandula ndula. Mimi Bon Town kitambo boni hiya hiya. Shindo shindo shindu shindu. Alafu wewe unataka mambo hayo mimi bana kuja kwako kuja kuzingua. Mimi kuja kwako kuja kuzingua wewe unataka yote atokee hayo. Mimi sipendi hayo hivyo. Sawa? Mimi sipendi bwana. Mimi sipendi mtoto wa mwenzio. Sipendi mtoto wa mwanamke mwenzio bwana, usinifanyie ubaya. Sawa?
Sawa.
Mimi sipendi ubabaifu.
Ila mimi nimekaa nikawaza, kwa nini siwapende wote wawili?
Acha uniambia ngo njira zako wewe. Tunanipenda wote wawili. Nakupenda wote wawili. Unaweza ukanipe ukatupenda wote wawili. Toka lini kwanza kama sio uongo na unafiki leo. Alafu wewe muongo muongo ndio maana nikela yani. Yaani utapendaje boy maboy wawili wewe? Mpenda mshamba wako sasa unanipenda mimi. Hebu acha zako, hebu forget hayo mambo kwanza.
Lakini we kipi usichokijua kuhusu mimi? Sawa, hatukukaa tukaelewana kwamba nina mume si nimeolewa, hatukuongea kirefu. Lakini unafahamu kwa mimi ni mke wa mtu.
Hebu nisikilize basi kwanza. Hakuna mapenzi ya wanaume wawili hata siku moja. Huo ni uongo na udanganyifu na uizi. Ushanielewa eh? Wewe kama unampenda mshamba wako, mpende mshamba wako. Tumeelewana vizuri? Sababu mimi muone mimi naelewa show nini fresh na kubelieve fresh yani sielewi nini napita zangu kati maongo tunaishi fresh leo hii tena nakuleta mimi manjegeka. Mimi kwa ndambwa ndambwa sipendi. Ndambwa ndambwa ndo sipendi. Baridi maamuzi unayo wewe.
Basi sawa. Mimi nitajua nafanya nini, lakini nikuombe kitu. Kuanzia leo sitaki kuja nyumbani kwangu kukaa unapiga kelele, unafanya nini, unatukana hivi, unaona ni vizuri?
Nisinge kuja kwako pasipo kuzingua. Wewe unazingua.
Ah, mimi sipendi.
Yaani wewe unazingua.
Ah, mimi pamoja sikuzingua sikufanya nini, mimi naye tunakutanaga huko tunapokutana. Kama sio huko basi ni hapa.
Na hayo ndo mambo sasa nitakaoongea hivyo sasa.
Nitakuja mimi mwenyewe, sio uje nyumbani kwangu. Unakuja nyumbani kwangu unatukana, unapiga kelele na unajua kabisa kama mume wangu mimi amerudi. Hivi unafikiria mimi najisikiaje? Au unafikiria kaka watu anajisikiaje?
Eh bwana nisikilize basi kwanza. Nitaacha kuja kwako endapo utanielewa, lakini usiponielewa mimi mbona nazidi kukanyaga na kanyaga na haribu. 29 pembeni, 27 Kido Master pembeni, ngwangwalu ngwangwalu tunaishi. Nimemaliza.
Basi tuelewane. Kuanzia leo hamna kuja pale, mimi na wewe tutalipanga na tutajua tunafanyaje.
Baridi dogo kama mambo sawa fresh hizi poa tu yani.
Tutakuwa tunakutana tunapokutana. Mimi sitaki kuja nyumbani. Unapiga kelele, ndio nini sasa kile? Ah.
Wa dogo janja.
Oe bro.
Inakuwaje?
Poa tili mwanangu.
Harakati tilitala au sio?
Ile ile. Taratili. Uzandu uzandu.
Nakubaliana na wewe. Oa sasa sikia nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Wewe bado mdogo mdogo wangu, lakini kama bado mdogo ila mimi kuna misondo na nikupangilie. Uipokee vizuri yani mafaili yako yani hayo mafaili yako kichwani hayo upangilie misondo vizuri.
Sikupingi dadi.
Unanielewa vizuri?
Nagolewa.
Mimi na mazingira yangu, afu mazingira yangu wenyewe nadhani wewe mwenyewe unayafahamu. Kama ndo vile yule chula wangu mimi analeta mambo sio. Sasa mimi nataka kunipa ushauri mimi nifanyeje kuhusu hili jambo japo wewe dogo lakini najua leo utanipa ushauri. Si unaelewana vizuri?
Mimi nakumanya mwanangu.
Sina mbona ni manya kumbe hapa niliona mafikira yako kuna za mambo yako nitakuishi road huko.
Hamna. Sikia mwanangu sasa. Wa Kido Master kitengo.
29.
27 kitengo.
Nakubaliana na wewe.
Nisikilize mwanangu kitu hiki. Jambo hili.
Kimoko, kimoko.
Sawa, uje kunipinga hata siku hii. Ni hivi mwanangu, yule chula wako yule. Sawa, sasa hivi ana koloni.
Unaona kunaambia yule demu yule chula anaboya boya ng'ombe ng'ombe tu, si ndio hivyo?
Yaani ni hivi, sikia. Mtego ni mmoja, tukishamfyatua yule bwege wake. Tukishamchezeshea, yani uzandu uzandu. Bro, unakuwa ni koloni liko free, tunatawala. Kishikaja ni ile yani kidampani fresh.
Sema sikia sasa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Watu wananiambia kwamba mimi niishi na yule mwanamke kama vipi nifanye matukio yoyote na yanatakiwa kunifanye, si ndio hivyo?
Yule Tumzandulie jamaa wake. Baridi tu fresh yani.
Oa mimi nitapiga bisu kwanza jamaa mpaka mwenyewe ujue.
Baridi banangu, baridi.
Napokea ushauri wako ujue.
Oa, unipingage mwanangu.
Nafanya.
Unipingage mwanangu.
Nafa.
Oa tili tala mwanangu.
Taratili kiba mpani shebele shebele. Hiyo hapo.
Uzando uzando. Hiyo.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Hiyo.
Ah!
Kido, umeua. Kama umeweza kumuua mume wangu, hivi unahisi mimi utashindwa kuniua? Mume wangu,